Ukikosa vision, mwambie yako ukikosa maono ni hatari. Mshike yako mwambie ukikosa maono hakuna unakokwenda. Hakuna utakakofika. Na mimi sitaki kuchunga mtu ambaye hana maono. Aidha uje hapa kama una maono upatie maono yako hapa. Mtu ambaye hataki kuwa na maono na hana maono haendi kokote. Na mimi nitakaje na mtu ambaye haendi kokote? Nataka watu ambao wanakuwa na maono mpaka kichwa changu nikikusikia na hali yako nikikuangalia na maono ulionayo, najua nina mtu ambaye anafika mbali. Nguvu za Mungu au mafanikio ya kimungu hayawezi kwenda kwa mtu asiye na maono. Kama huna maono, sina kwa kupeleka na Mungu hana kwa kukupeleka. Ndio maana ukisoma Biblia, hata Yesu alipokuwa anatafuta wanafunzi, hakutafuta wale ambao kijiweni hawana kazi, hawana maono yoyote. Alienda kutafuta watu ambao hata kama hawajasoma lakini wana maono. Ametafuta samaki usiku kucha. Sema amen. Hajapata, lakini anasafisha nyavu ili aziandae baadaye, maana ana maono ya kuwa bilionea. Ana maono ya kuwa mwenye meli kubwa za kuvua. Sema amen. Yes. Huu Peter. Na mwenye maono anajilinda na vitu vingine. Na ndio pia mwenye maono hakai na watu wasio marafiki sahihi. Anakaa na watu ambao wanajua watakuwa sahihi hata kwa mawazo kuyafikia maono anayoendea. Hello. Na ndio maana hata watu wenye makampuni makubwa wakitafuta wafanyakazi hawatafutagi yule ambaye amekaa anatafuta kazi. Anaenda eti natafuta nini? Unafanya nini kwa sasa? Sina cha kufanya. Unataka kazi kwetu wakati huna cha kufanya? Usikae mwenye maono yoyote, awe na kazi hana kazi, anacho cha kufanya. Sema amen. Anacho kufanya nini? Mwingine sasa hivi ni mtu mkubwa, alienda kwenye kampuni moja akamwambia sio nataka kazi. Ameshaichunguza hiyo kampuni akagundua inapata faida ndogo sana. Akamwambia nimegundua mnapata faida nini? Nimeshachunguza, haleluya. Na mimi nikiingia msinipe kazi. Sema amen. Niacheni nifanye. Mtanipa tu hela ya kuniwezesha kuja kazini, lakini niacheni nifanye kwanza muone. Sema amen. Tayari kichwa chake kinafanya nini? Na ameishaona kazi, amechungulia kazi, ameiona. Nipeni tu muda. Nipeni muda nifanye tu. Haleluya. Wakampa nafasi. Kweli kweli. Nafasi. Kumpa nafasi, akapiga kazi. Kampuni kaanza kuingiza faida mara ngapi? Hey! Huyo mtu hata kama hutaki utampa kazi. Wakampa nafasi. Hivi sasa ninavyozungumza ndiye mwenye share kubwa kwenye hiyo kampuni. Yaani ndio mkuu. Sema amen. Hello. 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 Mshikaji yako mwambie kazi hakuna kwa wasio na kazi. Watu wanaotega ilizi njiani ili kukamata nyota yako mbinguni hawako. Ni hapa. Kwa sehemu ya kujifunza kutembea na ushindi wa Mungu ni hapa. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Hello. Panapoishi kwa imani ni hapa. Maisha ya imani ni hapa. Mbinguni ukisema unajifunza imani, maisha ya imani ni hapa. Mbinguni tulishafanyiwa kila kitu. Mbinguni kila kitu umeshapewa. Hapa kuna vitu ambavyo hupati mpaka umejua kuweka sahihi kwenye cheki yako. Hata kama una cheki lakini hujui kwenda benki na kuweka sahihi na kuchukua. Sema amen. Upate hata kama hela ni zako.